Wakati bado dunia ikiwa inaendelea kumwenzi George Floyd ambaye aliuawa nchini Marekani na askari huko Minnesota, lakini pia ni moja kati ya tukio ambalo limebadilisha ulimwengu kwa asilimia kubwa sana, tukishuhudia pia baadhi ya mastaa tofauti tofauti wakionyeshwa kuguswa na jambo hili, lakini pia kwa wanasoka pia imekuwa ni tofauti kwao, kwa sababu ligi ya EPL, moja kati ya ligi bora duniani, hii ni ligi ambayo wachezaji wake wote wameonekana kwa sasa hawavai jezi zenye majina yao, na bali jezi zao zilikuwa zina namba tu, lakini majina yao yalikuwa hayajaandikwa kwenye jezi hiyo, na alikuwa kumeandikwa Black Lives Matter, yani maisha ya watu weusi yana thamani bwana. Na moja kati ya tukio ambalo lime break the internet siku ya jana ni baada ya tukio ambalo ni mchezo wa Manchester City dhidi ya Burnley, ambapo wakati walikuwa dimbani bwana, Burnley dhidi ya Manchester City, baada ya kupiga goti na kumwenzi George Floyd, Black Lives Matter, huku Man City wakiwa wamevaa jezi zenye maneno hayo. Bwana, dakika chache zilizopita baadaye ilipita ndege ambayo ilikuwa imeandikwa maandishi ya White Lives Matter Burnley, na hii imechukuliwa ni kama dhihaka bwana kwa watu weusi, na inaonekana bado hivi vitendo vya ubaguzi wa rangi vinaendelea, lakini mpaka sasa hivi mwanamichezo, haijajulikana bado ni nani ambaye ameanzisha hiyo kampeni na kuandika White Lives Matter Burnley, yani ilikuwa jina ya klabu ya Burnley pia lilikuwa limeandikwa hapo. Wakati watu wamepiga goti, ndio ndege ilipita nje ya uwanja wa klabu ya Manchester City Etihad Stadium, huku akiwa imeandikwa hayo maneno ya White Lives Matter, yani kwamba pia maisha ya watu weupe yana thamani, sio watu weusi tu. Na mpaka sasa hivi bado haijajulikana ndege hiyo imerushwa na nani, lakini pia haijajulikana hiyo ni kampeni ya nani, na hii bado imeonekana pia kutoridhishwa na watu weusi na kuonekana ni kama dhihaka, kwa sababu haijulikana hiyo kampeni ni ya nani mpaka sasa hivi. White Lives Matter, moja kati ya tukio kubwa ambalo lime break the internet siku ya jana katika mchezo ambao ulikutanisha Manchester City dhidi ya Burnley, tukishuhudia Man City wakipata ushindi wa bao 5-0 mbele ya mwalimu wao kocha Pep Guardiola. Bwana, hilo ni tukio ambalo kwa sasa ndio linazungumzwa midomoni mwa watu baada ya tukio la jana. Uchunguzi bado unaendelea na haijulikana bado ile kampeni ni ya nani. Kama ikigundulika, mimi nitahakikisha nakuletea hii story wakati wote ule ambapo nitakuwa nimeipata. Cha kufanya ili kuendelea kupata mwendelezo wa story hii, drop your comment hapo mwanamichezo, lakini pia usahau kusubscribe kama bado, uwe wa kwanza kupata story yoyote ile kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out here.